Huyu Riggy G aliambia Inspector General kwamba afadhali auwe yeye, lakini aachane na wamama na watoto wa Othaya. Tuliambia Inspector General kwamba tuko na two conditions, kwamba mkitaka tuache hii maneno, wale maaskari ambao walikuja kutupiga hapa marisasi mpaka washikwe, wakamatwe na wafutwe kazi. Vile vile Riggy G alisema kwamba hatutaacha hii maneno kama William Ruto hajashika wale askari ambao waliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Sisi tumesikia jana William Ruto akisema kwamba ako tayari kurejeshea na kucompensate wale Gen Z ambao waliaga. Akasema ati kwamba hao ma Gen Z, ati those are heroes. William Ruto, tunataka kukuuliza kama hao watu ni ma heroes kwako, mbona uliwapiga risasi mpaka kuwaua? William Ruto anaua vijana wetu. William Ruto, ukiandika kwa WhatsApp, anatuma watu usiku, wana abduct wewe na anakunyonga. We want to ask William Ruto, you've killed the youth of this republic physically. You are now killing them and killing their dreams. Juzi mumeona ameharibu masomo. Ati anasema watoto wote waende shuleni bila hata school fees, bila hata uniform. Tungependa kuambia Wakenya kwamba the World Bank imekopesha pesa serikali ya Kenya ya free secondary na free primary education. William Ruto amekula hiyo pesa. Sasa anaambia wanafunzi ati waende shuleni bila school fees. Sisi tumesema tukitaka kuweza huyu William Ruto next term, sasa amesema watu waende bila school fees. Wazazi wote Kenya msilipe, tupeleke bure, tuone kama hizo shule zitafanya kazi. Tukubaliane hiyo, watu waende shule nini? Bure. So William Ruto, sisi huyu jamaa, acha nikwambie, kama iko mtu anatetemeka saa hii, William Ruto alifanya hesabu mbaya. Alikuwa na huyu Riggy G kama deputy president, akarusha Riggy G, akawa na mimi kama secretary general, akanirusha, akawa na Justus akarusha yeye kama attorney general. Sasa alikuwa anakimbilia kuenda kule Nyanza, ati anajua kwamba Raila akishatoka ati sasa yeye ndio atachukua ile ya Nyanza. Leo Gladys Wanga ameambia William Ruto ati ndio ODM na UDA wafanye kazi pamoja, ati wagawane serikali 50% 50%. Sasa leo nimekuja hapa kuambia ndugu yenyu huyu Deputy President bandia anaitwa nani? Soprano. Sasa William Ruto anataka kurusha Soprano baada ya kumtumia kunyanyasa ndugu yake, sababu wanasema ati 50-50, lakini sisi tumesema sisi hatujali. Ukiangalia huyu Karua, Justus Muturi nyinyi watu wa mlima mtatupatia kura milioni 6. Huyu Kalonzo yeye amefunga watu wa Eastern na watu wa Ukambani, atatuletea kura milioni 3.
Huyu Matiang'i amefunga kule Kisii, atatuletea kura ya Kisii yote 1.5 million. Na kule Ingo, kule nyumbani, huyu Cleophas Wahungu Malala na Eugene Wamalwa na George Natembeya, tutaleta kura zetu milioni 4 hapa kwa hii camp. Ndio maana mnaona William Ruto ameanza kubabaika. William Ruto ameanza kutetemeka. Huyu William Ruto tumeshika yeye makende, tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Aende nyumbani asiende? Huyu jamaa tumemalizana na yeye. Tumemalizana na yeye. Ameenda kule Kisumu, anadhania amepata Wajaluo wote. James Orengo amekataa mambo yake. Babu Owino amekataa mambo yake. Owalo wamekataa mambo yao. Hao viongozi wa kutoka kule Nyanza wamesema watatoka kule wakuje wajiunge na sisi tuunde serikali ambayo inakuja. So when we tell Kenyans that we are serious about ejecting William Ruto, we are very serious. Jambo la mwisho, mimi nataka kuwaonya na mnisikie, vuvuzela inyamaze. Mimi nimekuwa Secretary General wa UDA. Mimi nimekuwa nikikaa kwa cabinet na William Ruto. William Ruto hako na njama kubwa ya kumaliza jamii ya Mkikuyu. Mimi nawaambia na munisikie, mimi sio Mkikuyu. Mimi nawaibia siri. William Ruto ako na njama na akasema ako na formula ya kuwamaliza. Formula ya kwanza, awamalize kiuchumi. Ndio unaona ameanza na kuanza kumaliza mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. Jambo la pili, William Ruto akasema hawa Kikuyu wanazaana sana, so nataka niwamalize kwa kuregesha pombe haramu. Ati ndio mkikunywa pombe inamaliza machine, badala ya kulala juu ya kitanda mnalala chini ya kitanda. Na formula ya tatu, William Ruto amesema anataka kumaliza viongozi wengi. Sasa ameweka risasi hapa kwa Riggy G. Sisi tunaambia William Ruto, kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse huyu Rigathi Gachagua, utaona hii Kenya mahali itaenda. Tumetangaza kwamba tarehe 16 kama William Ruto